Audio Jungle. Audio.
Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory. Commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field, because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again.
Who they allow more goals to them, as we see they have been scored 27 goals compared to what they score 24. So they have a deficit of 3 goals. Is it easy to play against them and to ensure that we are going to score more goals against them?
Like I said, we are not looking about what happened in the past and how much they scored or not. Every game we have to take very seriously, and this is what we do. We prepare ourselves, we analyze them, we know exactly how they play. But of course, against us, probably they will go also on a low block and try to hit us on a counter-attacks. And this is where they are also very danger. It's a very, very tough team to play against. But like I said, if we give our best, if we put maximum effort from our side, then we increase the chance that we can win the game. And this is our aim. We know also about our qualities, and this is where we build.
It is going to be missed tomorrow, maybe by injuries or other things.
Today we have again a practice, and then after that we will see how the players feel, if somebody has some issues. But this is what we will know after the training sessions today.
Thank you.
Thank you very much.
Wish you all the best tomorrow.
Thank you.
Naam, ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Said Ramovic akizungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans ama benchi la ufundi kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Coach, now you can move to that side so Mwamnyeto also he can speak. Na sasa najiunga naye nahodha wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto naye kuzungumza namna ambavyo kwa upande wa wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Bakari, kwa niaba ya wachezaji wenzako, zungumza namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate.
Asalamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndio siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha? Maswali. Bakari, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye safu yake ya ulinzi ameruhusu mabao mengi kulinganisha na yale ambayo amefunga. Mwalimu amezungumza hapa, lakini pia labda kwa upande wa wachezaji hili mmeliona, na kama mmeliona mnajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba mnaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC?
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni wakati siku nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya, ni wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na Na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na striker yetu tukizitumia basi ndio tunaweza kutupa ushindi siku ya kesho. Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kusukuma magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na sisi bora yetu uko wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tumeambia mashabiki wetu kwamba kesho tuko nyumbani na mchezo wetu ambao ni wa raundi ya kufunga raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama tatu kwa nyumbani, tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunaambia tu karibuni, karibuni sana.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia kusafiri salama mpaka sasa hivi tumekuja, tuko tumekaa hapa tunaongea na watu katika TV. Jambo la pili, tutawashukuru viongozi wetu wote ambao wanatuwezesha sisi walimu na sisi tunawezesha wachezaji. Napenda vile vile kuwashukuru kama ulivyosema watu wa Babati kwa support wanaotugaia, bila kuwasahau wafadhili wa timu yetu. Lakini pia vile vile napenda kuwapongeza wachezaji wangu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wasikivu, wanavyojituma katika ligi hii ngumu na mpaka nafasi tulipo sasa hivi ni jitihada za pamoja sisi technical bench pamoja na wachezaji. Tulimaliza mechi yetu dhidi ya Namungo, hatukufanya vizuri pale nyumbani, lakini tulikaa tukafanya recover na siku jana tukasafiri kufika hapa, tuliingia alfajiri, jioni tukatoa uchovu kwa mazoezi kidogo mepesi mepesi, na leo tunakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa kuikabili Yanga. Tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni katika timu kubwa katika nchi ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri, zimesajili vizuri wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo. Lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati, ni nafasi yetu sasa ya kuonyesha na sisi tunakuwa kiasi gani. Tunapokwenda kumkabili opponent, unaangalia strength yake na weakness yake. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo, tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachowaombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu, sababu kuna tekniki ambayo akiitumia mchezaji mmoja mmoja, lakini inapokwenda kuwa na opponent inakuwa ni skill. Sasa skill katika department kama watazifanya vizuri, department kuunganisha na department, tukacheza katika team, teamwork ikiwa nzuri, wachezaji wote wakajaribu kuzingatia maelekezo tuliokugaia, nadhani tutakwenda kutoa mchezo mzuri ambao utakuwa ni burudani kwa wapenzi wetu wa Babati na Watanzania wote ambao wanaangalia mpira wa kesho. Lakini pia tutakwenda kumpa Yanga upinzani mzuri, ikiwezekana na sisi tupate matokeo. Baadhi ya wachezaji walikuwa na injury lakini sasa hivi wamerudi, ingawa bado wengine wapo wana injury ambao hawata participate mechi ya kesho, lakini sio katika department ya nyuma. Kwa hiyo katika department ya nyuma kuna maingizo tayari ya wachezaji ambao walikuwa na injury wamerudi katika nafasi yao, lakini pia vile vile kuna maingizo mapya. Tunajaribu kwenda kupunguza makosa tulikuwa tukiyafanya ambayo yalisababisha hizi siku za karibuni tusifanye vizuri. Kwa hiyo walimu tunaendelea kuumiza vichwa. Tunaomba tu wachezaji kesho wakafanye vizuri yale makosa tuliogaia ili tatizo lisijitokeze katika hii mechi ya kesho. Zungumzia mechi ya awali tuliyofungwa magoli mengi, mechi na Simba, nadhani kila mtu aliona hali yetu ilipokuwa. Ilikuwa bado muunganiko wa timu yetu haujakaa vizuri, lakini mechi ya juzi tumefungwa na Azam goli 2, ni makosa ya kibinadamu, kosa la moja moja alofanya mchezaji ndio lilipelekea vile. Lakini katika timu kama timu sasa hivi nasema kwamba tumeshajiimarisha, majeruhi waliokuwa katika department za beki wamesharudi, na pia tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tunafahamu kweli Yanga wanafunga magoli mengi, tumefungwa na timu za Dar es Salaam magoli mengi, lakini si tatizo kwetu sisi kusema kwamba basi na leo tutakwenda kufunga magoli mengi. Hilo jinamizi tunaomba lituishie pembeni. Wachezaji tumeshawapanga vizuri, wanaelewa cha kufanya kesho ili tusifunge magoli mengi, ikiwezekana na sisi tukashinde.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu. Mwalimu, kuna mchezaji yoyote anakosekana kutokana na majeraha ama sababu nyingine ambazo ninyi wa benchi la ufundi mnazifahamu?
Ya, ni kweli tumekuwa na majeruhi, hasa kuwa naye Selemani Mwalimu siku ya kesho alikuwa na injury, alijaribu kuingia katika mechi na Azam lakini bado hakuweza kuwa katika hali yake ile ya siku zote ambayo tumeizoea. Pia Jiani aliumia katika mechi ya juzi wakati tunacheza na Namungo, hatutakuwa naye, lakini wapo wengine na wako vizuri, watakwenda kusukuma gurudumu la Fountain Gate, ikiwezekana tukatoe mchezo mzuri na ushindi.
Shukrani sana mwalimu, nikutakie kila la heri kwa mchezo wenu wa kesho.
Asante. Shukrani.
Naam, ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Mohamed Muya, yeye akizungumza kwa niaba ya benchi la ufundi namna ambavyo wao wamejiandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans, akisema wako tayari kuwakabili Young Africans licha ya matokeo ya hivi karibuni ambayo amekuwa akiyapata, lakini pia akizungumza baadhi ya wachezaji ambao watapatikana mchezo wa kesho, akimzungumzia Suleiman Mwalimu, lakini pia Nicolas Gyan. Lakini sasa ajiunga naye mchezaji wa kikosi cha Fountain Gate Zamzam Mfuko, naye kuzungumza namna ambavyo kama wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Zamfuko, karibu zungumza na wanahabari wa Tanzania na wanababati wote ambao kutazama hivi sasa, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mko tayari kuwakabili Young Africans hiyo kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wachezaji, tuko vizuri, tumesafiri salama kutoka Babati mpaka Dar es Salaam. Tunamshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya sisi wachezaji tunajua tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Lakini kwa upande wetu sisi Fountain Gate, kwa niaba ya wachezaji
Sauti kidogo.
tumepewa mbinu na walimu ya kuweza kuikabili Yanga. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia sisi kwa upande wetu wachezaji na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga.
Sawa, maswali kwa mchezaji, maswali kwa mchezaji kama yapo. Tunakwenda kukutana na mpinzani wa mwenye karibu ya kufunga mabao mengi kwenye mechi za hivi karibuni. Mwalimu ametoka kuzungumza hapa, lakini pia tungetamani kusikia kutoka kwa wachezaji nyinyi wenyewe. Licha ya kufunga mabao mengi, lakini pia mnaruhusu mabao mengi. Nyinyi kama wachezaji mnaliona hili, na kama mnaliona mnaumia kiasi gani kuhakikisha kwamba hili jambo halijitokeza kwa michezo inayokuja mbele yenu?
Tunajua kwamba tunafanya makosa ambayo kuna muda yanagharimu timu, lakini pia sisi kama wachezaji kuna muda tunakaa wenyewe kuweza kujutia yale makosa ambayo tunayafanya ambayo yanagharimu timu, hasa ambayo tumefungwa na timu ambazo ni madaraja ya kati. Tunaenda kucheza na Yanga ambayo ni timu ambayo ni kwa daraja la juu. Tunajua uzuri wao, tukifanya makosa yale yale watatuadhibu. Kama unaweza kufanya makosa mawili, basi katika makosa mawili wanaweza kuadhibu makosa yote mawili. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kupunguza makosa sisi wachezaji, ili tusiwape wapinzani wetu ambao ni Yanga Afrika nafasi ya kuweza kutuadhibu. Tunajua wana safu nzuri ya ushambuliaji, wana safu nzuri ya kiungo, wana safu nzuri ya mabeki. Pia tumeangalia mazuri yao, walimu wakatupa mbinu ya jinsi ya kwenda kukabiliana nao, na kwenye mazuri hakukosi kuwa na mabaya. Kwa hiyo pia tumeangalia udhaifu wao kwa sehemu gani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri, ambayo itatawaliwa zaidi na mbinu ambazo hizo mbinu walimu tayari washatupa. Basi jukumu limebaki kwetu sisi wachezaji kwenda kutekeleza yale majukumu ambayo yataweza kusaidia na kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Licha ya kwamba mpo mbali na nyumbani, lakini popote mlipo Tanzania kuna mashabiki wenu. Unawaambia nini mashabiki wa nyumbani Babati, lakini pia mashabiki wa Fountain Gate waliopo hapa Dar es Salaam?
Washabiki ni muhimu sana kwetu, wamekuwa ni watu ambao wanatusapoti sana na sisi tunathamini mchango wao. Popote walipo Babati, Dar es Salaam na mikoa mingine, waendelee kuwa nasi, waendelee kutusapoti na sisi kadri ya siku zinavyokwenda tutazidi kupunguza makosa ili kuwapa furaha washabiki wetu.
Audio Jungle.